Kutoka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia.
Mimi ni waziri katika serikali ya William Samoei Ruto.
Hiyo ni gonjwa.
Si mimi ndio nilipelekwa Hague kwa sababu yake.
Hata Ruto aseme sisa tutarudi nyuma.
Baba akisema niende bana, mimi ni nani nikatae?
Mtajua hamujui.
Mchecheto.
Mkinijaribu mtajua hamujui.
Sasa kuna wale ambayo mdomo domo kaya pa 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 pa, lakini hakuna kitu ndani yake.
Na wacheni kutisha tisha, yeye sio muoga. He's not a coward guy. Amejitolea kuona Wakenya wameanza kubadilika kimaisha.
Ndizo siasa ambazo zimesheheni nchini kati ya mirengo miwili ya Azimio One Kenya na ule wa Kenya Kwanza, kila upande ukitoa cheche za maneno.
Nyoka imelala kwa mayai yetu wa Kenya.
Nyoka sasa hapa ni nani?
Wakati ulikuwa unahitaji mtu ya kusimama na wewe, si mimi nilisimama na yeye mpaka akakuwa prime minister? Si mimi ndio nilipelekwa Hague kwa sababu yake? Sasa si mimi nimejipanga namna hii na Mungu akanifanya namna hii namna hii, si mimi ni rais wa Kenya?
Sasa wewe ni rais. Raila alilala darasani, kuna maandamano hapa. Wanasema umefanya gharama ya maisha imepanda sana rais. Na maandamano hii ati hawatoki.
Na kama Raila hajasema tuache maandamano, hatutawacha.
Maandamano, maandamano, tunapenda maandamano.
Na kama hajaongea, sisi tutaenda tu. Sisi tutaenda, hata tujui tunaenda kukufa, si bora tu tuende. Bora tu baba amesema endeni. Sisi tutaenda kujua, sisi tutaenda.
Hamuogopi kifo?
Kifo utajua baadaye. Kifo utajua baadaye. Urudi ama ukufe. Sisi tutaki kujua baba amesema. Baba akisema niende bana, mimi ni nani nikatae?
So kwa hivyo hamtaki mambo ya bipartisan?
Mambo na bipartisan wachana nayo. Wachana na mambo ya kufuatwa na Ruto.
Nasikia mambo rais. Wewe unataka tu Agwambo kuunge mkono.
Mkinijaribu mtajua hamujui.
Raila Amolo Odinga atoke damu. Na ningependa kuambia watu wa Kenya, watu wa Kenya, venye munaheshimu Mungu, Raila Amolo Odinga ndio Mungu wetu.
He, kutaendaje hapa? Ati ni story na bipartisan. Raila. Sikia vile rais amesema.
Nitaweka polisi wa kutosha. Hawa watu wanatuletea ujinga. Hiyo ujinga itakoma. Nitaweka jeshi.
Ruto aseme, hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, sisa tutarudi nyuma.
Baba, sini wa baba, baba, baba.
We, Uhuru. Hii. Nasikia vile rais anasema hapa.
Wakatoa pesa mamilioni kupanga ile maandamano. Wakapanga fujo. Wananchi wamepigana na polisi.
Na mbona nyinyi hamtaki story ya bipartisan?
Wakati mmesalamiana na Ruto mkono Kasarani, mafuta imepanda, watu wa pikipiki wameanza kugenerate idea ya kutengeneza fuel.
Ala.
Baba, wakati umesalamiana na Ruto, mfuriko imeua watu Nyando.
We. Chepsongol.
Kenyatta. Liver, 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 liver boy, liver. Hiyo ni gonjwa. Hiyo ni gonjwa.
Hii story ya tax. Hii. Wakenya wanasema a a.
Ukimaliza mambo ya tax, enda kwa wale ambao walipeleka pesa ya Kenya nje. Sirudishe sote. Ile ya Kenyatta family irudi Kenya. Hii circulate ndio uchumi ya Kenya ikuje iende juu. Unga tununua na shilingi 50.
Naona hata vile mawaziri kina Nakhumicha huko. Hii, ma OCS wanahamishwa tu hata kama yeye ni waziri wa afya. Watajuaje una bendera mami?
Sisi katika serikali ambayo tuko tunafanya kitu kinaitwa one government approach. Haihitaji Kindiki kuwa hapa kumtransfer OCS ambayo yuko hapa.
Wajue huko.
Mimi ni waziri katika serikali ya William Samoei Ruto. Nikisimama hapa ninawakilisha rais wa nchi ya Kenya. Kwa hivyo hiyo maneno ya OCS, niko hapa na ninatoa amri. Ninatoa amri.
I will just go to report to my colleague Professor Kindiki the action that I have taken.
Uhuru, unaona hawa mawaziri?
Cheza na moto na mumeumia.
Baba, yote 9, 10.
And myself, coming from my practice, decided to join hands to hunt down the dictator who has continued to bedevil this country, Uganda.
Bedevil.
Bedevil this country, Uganda.
Na huu ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.